Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezea vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na leo bwana, katika upande wa burudani na of course tuna stick kuweza kuzungumzia masuperstar wakubwa sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo tofauti tofauti. Tunaanza kipande cha SA pale nikizungumzia South Africa, ambako hapa anapatikana superstar ambaye anaitwa Zari the Boss Lady, moja kati ya mtu ambaye of course kwa hapa 255 Tanzania amekuwa na jina kubwa sana, na hili jina lake kubwa limetokana na uhusiano wake na superstar mwingine kutokea hapa ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So kuna biggest issue ambayo imeweza kutokea hivi karibuni ambayo imekuwa ikifanya issue hii na kwenda viral sana kutokana kwamba Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuachana na Diamond Platnumz alifanikiwa kuweza kumpata mpenzi mwingine ambaye si mwingine bali ni Shakib, ambaye huyu bwana amekuwa naye katika mahusiano na ameendelea ku roll up na vitu kama hivyo, lakini alikuwa ameshafanikiwa kupata watoto kabla ya kuweza kuingia kwenye mahusiano na Shakib. Nikizungumzia kwa Diamond Platnumz ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Ivan ana watoto takriban watatu ambao yuko nao akina Tetela au sio bana? Yes, ambao yuko nao, hao ni watoto waliopata kwa Ivan, marehemu Ivan. So kwa upande wa Shakibu bwana hajafanikiwa kuweza kupata mtoto mpaka sasa hivi, japokuwa amekuwa na couple years tokea aweze kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi. Na kwenye Young African Famous Shakibu aliweza kufunguka kwa Diamond Platnumz kwamba ameweza kutumia njia ya kawaida mara nyingi sana kuweza kutafuta mtoto, lakini imekuwa ni ngumu sana, lakini anahitaji kuweza kutumia njia nyingine kuweza kuhakikisha kwamba anapata mtoto na Zari the Boss Lady. Lakini Zuchu amekuja kuibua mada ambayo of course imeweza kumkasirisha sana Zari the Boss Lady baada ya kuweka wazi kwamba umri wake umeweza kumtupa mkono. Kumbuka kwamba age yake right now ni miaka takriban 46 hivi, kazaliwa mwaka 1979. So miaka 46 right now kwa 2025 anakuwa anatimiza. So it means kuna age fulani ukifika inakuwa ni ngumu sana kuweza kupata mtoto, na hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa stress sana sana Shakibu, akihisi kwamba ina uwezekano mkubwa asiweze kufanikiwa kupata mtoto. So kauli kama hiyo of course imeweza kumuumiza sana Zari the Boss Lady baada ya kuweza kuipata, na yeye akatuma ujumbe kwa Zuchu ya kwamba kama hatopigania ndoa yake kwa hivi karibuni, ambapo bado age yake ipo kwenye miaka 31 32 hapa, basi ataweza kujikuta ameingia kwenye trouble hii akiwa hana mtoto katika age ambayo tayari imeshapita kwenye age ya kupata mtoto. So vita kama hii imeonekana ikichukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja akiweza kuzungumza katika upande wake. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana kwa asilimia kubwa sana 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 sana, kwa sababu hawa ni watu ambao wanafuatiliwa kwa ukubwa na ni watu ambao wana cloud ambayo ni kubwa kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.